Safi bwana, nimeona umekuja katika Mo Award, ni mwaka wa pili sasa hizi tuzo zikitolewa. Wewe ukiwa moja kati ya watu ambao wamekaa sana kwenye klabu ya Simba, unazungumzaje kwa ufupi kuhusu tuzo hizi?
Ni kitu kizuri kwa maana klabu kama klabu kuweza kuwapa morali wachezaji kwa wale ambao wapo katika tuzo, pia ushindani, pia wale ambao pia watakuwa hawajapata tuzo kufanya kazi zaidi kuitumikia timu hii, nao msimu unaokuja waweze kuwepo. Kwa jambo zuri klabu ambao wamekiunda kitu kama hichi kinaleta umoja, lakini mwisho wa siku sio kwa wachezaji tu. Leo tunakutana na watu wengi ambao kwenye mpira, katika sekta hii ya mpira, washabiki wa Simba, wanachama, viongozi, wachezaji, kukaa kwa pamoja, kubadilishana mawazo. Nafikiri ni kitu kizuri sana.
Simba ni mabingwa, lakini wengi wamekuwa wakilalamikia sana ligi, amini msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara, kusema kwamba kuna mapungufu mengi na vitu vingine kama hivyo, na ubingwa mmechukua sasa. Wewe hao watu unawajibuje, ama unakweli unaona ilikuwa ni sawa jinsi ligi ilivyoendeshwa au msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara?
Changamoto na ligi zipo nyingi, lakini mtu ambaye anakataa matokeo basi ambaye hajui mpira. Lakini changamoto kama changamoto, tuachane na masuala ya ushabiki, tuzungumzie changamoto viwanja vya tunavyochezea ligi, tuzungumzie changamoto timu leo ina mashindano, mechi za ugenini karibu 8, Jumatano anacheza hapa, Alhamisi anatakiwa safiri, Jumamosi akacheza hapo. Tuzungumzie uhalisia vile vitu ambavyo vinakuwa ni sahihi, lakini tuzungumzie masuala ya ushabiki, tukaweka mbele sana tunapoteza ukweli. Waamuzi pia wamekuwa vipi? Level ya wachezaji wetu, ushindani wa wachezaji wetu, tunataka tuzungumzie hivyo ili kuboresha ligi yetu, kuboresha nchi yetu katika vile vitu ambavyo wanahusika. Tuache ushabiki, tuzungumzie kweli. Lakini katika uhalisia, kitu kawaida kwamba timu kama ya Simba isipochukua ubingwa, ni timu gani ambayo ingekuwa bora zaidi ya Simba kuchukua ubingwa katika msimu huu?
Kwa Simba ili deserve kabisa kuchukua ubingwa.
Ilikuwepo hivyo, na kama angekosa ubingwa basi ilikuwa mimi ni mtu wa kwanza atakuja kuwaloga wachezaji wote wa Simba huo msimu huu wa ume magoti. Kwa sababu gani? Walikuwa na uhalisia, kwa maana wachezaji wote wako vizuri, wanalipwa vizuri, hakuna matatizo, kwa nini wasifanye kazi yao? Kwa maana katika ligi ya msimu huu Simba alikuwa na stahili kupata ubingwa kiuhalisia jinsi ulivyo, na akaonyesha, kwa maana kuna mechi zilibakia, yeye ashatangaza ubingwa. Wenzetu Yanga wamefanya kazi nzuri kutokana na tuseme ukata ambao umeingilia ukashindwa kufanya fasili, lakini wana timu nzuri. Lakini mwisho wa siku pia tuhamie katika mikuu, yani wakuu wa mikoa katika mikoa husika ile. Hem, tujaribu kusupport hizi timu za mikoani ziweze kupata ushindani, ziweze kupata facility ambazo zinaleta ushindani katika ligi. Kwa hiyo changamoto zangu ni viwanja, marefari na pia umaskini wa vilabu vingi pia vinapoteza ladha nini ya mpira wa Tanzania. Lakini kama Simba wamestahili kuchukua ubingwa na ndio mabingwa nafikiri katika miaka 5 hii naamini.